Waheshimiwa na wapendwa waamini, na waarikeni sasa tutafakari pamoja Injili ya siku ya leo, siku ya Jumatano ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2021. Injili hii inatoka katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 57 hadi ya 62. Bwana hawe nanyi. Somo la Injili lilivyoandikwa na Luka. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Neno la Bwana. Waheshimiwa na wapendwa waamini, ni Mungu anayetuchagua tumfuate katika miito mbalimbali. Na Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia wafuasi wake, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagueni ninyi. Na pale anapotuchagua tusiweke vikwazo. Katika Injili hii tumewaambia kuwa mtu mmoja alimwendea Yesu na kumwambia, nitakufuata popote utakakokwenda. Yesu akusema mara moja kwa kushangilia kwa kumwambia mtu huyo kwamba haya, nifuate. Hapana. Badala yake Yesu alitaka mtu huyo amfuate akifahamu nini maana ya ufuasi na nini ni mtu gani huyo ama ni nani huyo ambaye alipenda amfuate. Ndiyo maana alimweleza ukweli wote mtu huyo juu ya matokeo ya kumfuata yeye Kristo, kwamba mbweha wana pango, wana mahala pa kwenda kupumzika, na ndege wa angani wana viota pia, lakini yeye Kristo hana pa kujilaza kichwa chake. Kristo alimweleza huyo kusudi asimfuate tu kwa ushabiki, kusudi asimfuate tu kwamba anaenda huko kuonja au kuponda raha, bali ajue gharama ya ufuasi ni kuishi na yule ambaye hana pa kujilaza kichwa chake. Kwa hiyo kama wataka kunifuata, njoo ukijua hali hii kwamba mimi Kristo sina mahali pa kulaza kichwa changu. Hatuambiwi katika Injili hii kama mtu huyo aliamua kumfuata Yesu licha ya kusikia taarifa hiyo kwamba Yesu hakuwa na makao. Wapendwa, tusimfuate Bwana wetu Yesu Kristo tu kwa ushabiki. Katika sehemu hii ya Injili tumealikwa kutambua kuwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kunahusisha kubeba msalaba na kunahusisha kuhudumia. Msalaba usituondoe kwenye huduma. Tubebe msalaba yetu na kuhudumia. Tuwe tayari kumfuata Yesu aliyebeba msalaba na aliyehudumia. Kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kusiwe Tusijenge hisia kwamba kunaleta starehe ama ni ufuasi ambao unatutenga na msalaba. Badala yake tuwe tayari kubeba msalaba kama huyo tunayetaka kumfuata alivyobeba msalaba hadi mwisho. Na tamaa yetu au kutamani kwetu kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kusikatishwe na mawazo ya kufikiri kwamba Kristo huyu ambaye hana mahali pa kukaa hafai tena kufuatwa. Kristo huyu ambaye hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake ni Kristo anayeokoa, ni Kristo anayeponya, ni Kristo anayeelekeza njia sahihi ya namna ya kuishi, ni Kristo anayeunganisha, ni Kristo anayetupatia vuguvugu la kuwa wana wapendwa wa Mungu. Baadaye tumeambiwa katika Injili hii kwa Yesu alikutana na wengine, aliwachagua watu hao wawili wamfuate, lakini wote wawili wakaweka masharti, moja kwa kusema kwamba kwanza aruhusiwe aende akamzike baba yake, mwingine kwamba kwanza aruhusiwe aende akahage watu wa nyumbani kwake. Watu hao wawili walipewa majibu kila mmoja. Wa kwanza aliyetaka kwanza kwenda kumzika baba yake aliambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Wapendwa waamini, sio kwamba Yesu ni Mungu mtu asiyejali. Sio kwamba Yesu hakujali umuhimu wa kuwazika wazazi, wa kuwahudumia wazazi. Yeye Kristo asingeweza kufanya hivi. Na yeye ndiye anatuhimiza hata katika amri za Mwenyezi Mungu, amri ya kuwaheshimu na kuwahudumia wazazi, na sasa pale wanapokuwa wazee au wagonjwa au hawajiwezi. Ni wito wake kwamba tuwatendee na kuwajali na kuwahudumia wazazi. Katika Injili hii Yesu alichokikazia ni kwamba tusiache kutimiza wajibu wetu wa kueneza na kutangaza ufalme wa Mungu kwa kisingizio cha kuwahudumia wazazi wetu. Twaweza kufanya yote mawili, tukatangaza Injili, tukatangaza ufalme wa Mungu kwa watu, tukaitika sauti ya Mungu inayotuita, na huku tukawahudumia vizuri wazazi wetu. Na kusema ukweli, hata kama Bwana ataniita kwenda kuhudumia, kutangaza ufalme wa Mungu mbali kabisa na nyumbani, huyo anayenipeleka huko ni huyo ambaye amewaumba hao wazazi, ni huyo ambaye amewatoa wazazi hao kwangu kama zawadi, ni huyo anayewategemeza wazazi hao. Hawawezi wakakosa mazishi kwa sababu tu fulani ameitwa na Bwana na kutumwa mbali kutangaza ufalme wa Mungu. Ndiyo maana ya kauli ya Bwana, waache wafu wawazike wafu wao. Anamaanisha kwamba wakati wote watakuwepo watu wa kutimiza kazi hiyo. Na sisi Bwana mara nyingi anawawezesha watu ambao wanaenda kutangaza ufalme wa Mungu kwa watu wengine, iwe karibu au mbali, anawapatia zawadi ya kuwazika wazazi wao, tena kwa heshima kubwa. Basi wapendwa, tusiwe na kisingizio hicho. Katika miito yetu tumfuate Bwana, na kisingizio cha wazazi kisiwepo kutukatisha katika hilo. Naweza kudumu kama mwinjilishaji padri na nikapata hata nafasi kidogo ya kuwahudumia wazazi, lakini pia naweza kupata usaidizi wa kuwahudumia wazazi na ndugu zangu na jamaa wengine. Hata katika miito ya ndoa, kwamba unapoacha wazazi baba na mama na kuandamana na mume wako, huo ni wito mtakatifu. Lakini na wito huo hauwezi ukakatisha wajibu wako wa kuwalea na kuwajali wazazi. Bado unaendelea kualikwa na Mwenyezi Mungu kuwajali na kuwaheshimu wazazi wako. Lakini tendo la kuwalea na kuwajali wazazi lisiwe sababu ya kuvunjika kwa ndoa hiyo. Ndoa yako takatifu ni wito unaoitiwa na Mungu kuujali na kuhudumu kama mwanandoa, lakini wakati huo huo na kupata nafasi ya kuwahudumia au wazazi. Mtu alitiaye mkono wake kama Bwana alivyotuambia kulima, kisha akaangalia nyuma, afai katika ufalme wa Mungu. Bwana ndivyo ametuambia. Bwana anatutaka tusiwe na migawanyiko ya nafsi katika kumfuata, kuweka kisingizio, tufanye mambo mengine muhimu, lakini daima kipaumbele kiwe ni kutenda kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wa jirani. Huo ndio wajibu wangu ninaopewa, kutenda lolote kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wa jirani yangu. Hivyo tusiwe watu wa visingizio. Kwanza niache niende nikaage watu wa nyumbani kwetu, kwa maana ya kwamba labda kwanza niache mpaka sijui utawaaga mpaka lini, kuzunguka kuaga sijui shangazi, mjomba, binamu na majirani na wengine. Jambo hilo litakuchelewesha katika huduma ambayo Bwana amekuitia. Kwa maana nyingine, Bwana anatualika tusiwe na visingizio, tusiwe waweka vikwazo katika maisha yetu ya huduma kwa Mungu na jirani. Kwa hiyo kuna na watu baadhi ya waamini, sauti ya Bwana inawajia labda kuambia funga ndoa, labda ninaishi maisha bila kuwa na ndoa takatifu, funga ndoa. Utasikia mtu mwingine anaweka kikwazo, anasema hapana, kwanza nipate hela ya kutosha niweze kutengeneza au kuandaa sherehe babu kubwa. Lakini tunasahau kwamba ndoa takatifu sio sherehe, na ndoa takatifu yaweza kufungwa hata bila sherehe yoyote. Panapokuwepo uwezekano wa kufanya sherehe ni vizuri, lakini kama uwezekano huo haupo, basi kufanya sherehe ya kawaida na pengine kutoifanya kwaweza kufanyika, ili mradi umeruhusu neema ya Mungu ikufikie kupitia sakramenti ya ndoa takatifu. Tusiweke vikwazo. Mwingine aweza kuweka kikwazo kwamba labda ameitwa, Bwana anamuita ahudumu kama padri. Mwingine aweza kuweka kikwazo kwa kujiambia labda mimi ni mtoto pekee, ama mimi ni mtoto wa kwanza, hebu kwanza niende kuhudumu huko au kuwahudumia familia. Bwana anatuambia ambaye anashika jembe kulima akaangalia nyuma afai katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tusiweke vikwazo vyovyote vile. Wapendwa waamini, tujiulize na tujiangalie katika maisha yetu, ni mara ngapi tumeweka visingizio vya kutotimiza wajibu wetu kwa Mungu, kwa umma na kwa jirani. Na visingizio hivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu neema yake itupatie uwezo wa kutambua yatupasayo kutenda na tuyatende kwa moyo mkunjufu na kwa furaha kubwa. Tumsifu Yesu Kristo.